Kuna hili neno linaitwa maendeleo na kuna neno lingine linaitwa mabadiliko. Haya ni maneno mawili tofauti, ila yanategemeana katika ufanyaji kazi. Ili maendeleo, yani kupiga hatua kutoka sehemu ya chini zaidi na kwenda sehemu nzuri, ni lazima mabadiliko yafanyike. Ili mabadiliko yafanyike, lazima yalete maendeleo. Mabadiliko na maendeleo ni vitu viwili ambavyo havina ukomo kwenye dunia hii. Hata kama mfano nchi ni maskini sana, ipo kwenye hali ya chini ya kiuchumi, inaweza ikachukua miaka 10 ama tuseme kwa miaka 10 ambayo imeweza kupita na miaka 10 ya sasa itakuwa imeweza kupiga hatua hata kama ni ndogo, lakini tunasema hizo ni gradual changes, yani inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maendeleo na mabadiliko ni vitu ambavyo vilikuwepo, vipo na vitaendelea kuwepo milele na milele kulingana na mazingira. Hii ni tofauti na sisi wanadamu ambao tunazaliwa tukiwa wadogo sana, tunakuwa watu wazima, tunasema haya ni makuzi kutoka utoto kwenda utu uzima. Mfano wa muziki, kama umekuwa mfuatiliaji enzi zile za zamani mpaka sasa, nadhani unaona utofauti mkubwa sana wa mabadiliko na maendeleo ya muziki hapa nchini kupitia Bongo Flava na duniani kiujumla. Maendeleo na mabadiliko haya ya muziki yameletwa na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Kupitia ukuaji huu, kuna vitu vimeongezeka na kuiathiri game in positive way and in negative way. Tupo kwenye era ambayo access ni nzuri sana kwa wasanii wengi wa producers, mainstream media, digital platforms ambazo ni rahisi sana wasanii wetu kuweza kuconnect moja kwa moja na mashabiki. Masoko ya muziki ni mengi kwa sasa, accessories za muziki zimeboreshwa. Sasa hivi mtu hana haja kuingia booth kurekodi, ila anaweza kutumia vifaa maalum kuweza kurekodi sehemu yoyote ile na kutoa kitu ambacho ni kizuri. Zamani muziki ulibebwa na muziki, lakini kwa sasa muziki unabebwa na vionjo zaidi. Kwa sasa tuzingatie uandishi, bali tunazingatia ubunifu zaidi ili kuendana na era ya muziki inavyotaka. Zamani muziki uliishi, ila kwa sasa muziki ukiishi hautengenezi pesa inavyotakiwa. Sasa hivi msanii anatakiwa kutoa kazi back to back ili kuwin market na kumaintain. Kingine kikubwa kwenye maendeleo ya muziki ni mwingiliano mkubwa wa muziki toka sehemu mbalimbali. Mfano Bongo, tunao Bongo Flava, lakini kutokana na mabadiliko tunavyo vionjo mbalimbali ambavyo vipo kufeed era ya sasa, na ndio maana ni ngumu sana kwa artist wa sasa kufanya kile kilichofanywa na malegends kama Sugu, Dully Sykes, Professor J na wengine. Na kwa kuaminisha hilo, hata malegend ambao wameweza kumaintain kwenye game la sasa bado wanafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi ili kuendana na era ya muziki wa sasa. That's the reality. Kiufupi tu, Bongo Flava kwa sasa ni muziki ambao hauna formula, kuanzia beats mpaka uandishi. Msanii yupo huru sana kwa sasa kusample, kuchukua vionjo, kuimitate sound na kadhalika. Hii yote ni kutokana na mabadiliko. Imenibidi nianze kwa ufafanuzi wa mapana ili niweze kueleweka, na hii imeweza kutokana na baadhi ya malegend na wadau wa muziki wa Bongo Flava wanapopata nafasi kwenye interviews wanaiataki generation ya muziki wa Bongo Flava wa sasa. Wengi wakidai kuwa wasanii wa sasa hawana ubunifu na wazingatii uandishi na wala muziki wao hauishi kama ilivyokuwa mwanzo ambavyo wao walikuwa wakifanya. Na jingine ambao ni kubwa zaidi, wanadai kwamba wasanii wa sasa hivi wanawaiga wa Nigeria, yani Bongo Flava inakufa. Kwanza kabisa naomba niseme hivi, kitu chochote ambacho kinahusiana na neno kipaji kipo limited na age. Yani uona kipaji cha kuimba, uona kipaji cha kuigiza ama kucheza mpira ama kitu chochote ambacho unawafikishia audience, na audience ndio watu ambao wanakufanya wewe kuweza kuishi, kutengeneza pesa na kuwa mtu maarufu. Kuna muda utafika tu utastuck, yani hautakuwa na uwezo wa kukifanya kile kitu ambacho ulikuwa na uwezo wa kukifanya mwanzo, na hata kama bado tulikuwa na uwezo wa kukifanya, lakini hawezi kukifanya kwa ukubwa ambao kuna muda fulani, yani way back ulikuwa ukikifanya. Mfano mzuri unaweza kuwatazama wachezaji, ndio maana unaona kuna muda wana staff, pia kuna artists wakubwa ambao wameweza kufanya makubwa way back. Sasa hivi hawezi kuendana tena na era ya muziki wa sasa hivi, though wana pesa na wana majina makubwa. Wanachofanya ni kuweza kumaintain majina pamoja na kukaa kibiashara zaidi. Kwa mfano, mimi kama mimi sasa hivi ukiniambia kwamba wasanii wa sasa hivi wazingatie uandishi, nitakachokujibu ni kuwa wasanii wa sasa hivi wanachozingatia ni vionjo na beat ama sound. Yani kwa sasa hivi tunachoangalia ni ukali wa beat pamoja na vionjo ambavyo msanii anaweza kutupatia. Nikagongea Baddest 47, unaweza kuwa ni mfano mzuri kabisa, na baadhi ya kazi zingine ambazo zimeweza kufanya vizuri kwenye era ya muziki wa sasa hivi, but vionjo vimeweza kuchukua nafasi zaidi. Ukilalamika kwamba kwa sasa hivi wasanii wa Bongo Flava si wabunifu, wanakopi vitu ambavyo tayari vishafanyika way back, ambacho nitakujibu mimi ni kuwa kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvifahamu: kuinnovate pamoja na kuinvent. Unaweza kuleta kitu ambacho kipo lakini watu walikuwa hawajakishtukia, yani hakikuwahi kufanyika ama kilikuwa kina exist na hakina matumizi, wewe ukaamua kukifanyia kazi.
na watu wakaamua kukitumia. Na kitu cha pili kwamba unaweza kuleta kitu ambacho hakikuwepo kabisa, uka create new idea then ikawa na matumizi kwa watu wengine. So hivi ni vitu ambavyo vina apply kwenye maisha yetu ya kila siku na hata kwenye sanaa ya muziki. Na hili lipo dunia nzima upande wa muziki. So ukiona wasanii wa sasa hivi wanafanya vitu ambavyo way back tayari vishafanyika na ma legends, tunachokiangalia kwa sasa hivi ni upya na uniqueness, na si hivyo tu, hata ubunifu pia ambao umeweza kufanyika mule ndani. Ulichokifanya kwa kipindi kile na accessories ambazo unaweza kuzitumia inakuwa ni tofauti sana na sasa hivi. That the reality, my neighbor. Ukiniambia kwamba kwa sasa hivi muziki hauishi kama ilivyokuwa zamani, kwamba muziki unaweza kukaa zaidi ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja, nitakacho kujibu kwamba way back wasanii walikuwa ni wachache sana na mainstream media ambazo zilikuwa zinasupport muziki zilikuwa ni chache pia. Ni tofauti sana na sasa hivi, kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo kwamba sasa hivi producers ni wengi, artists pia ni wengi, watu wanarekodi kazi kila kukicha, kazi inabidi ziingie sokoni zisikae. Mfano mzuri ni nyanya ama ndizi ama bidhaa zozote ambazo zinatengenezwa ama zinazalishwa, haziwezi kukaa sokoni kwa muda mrefu kwa sababu zitaharibika. So ambacho tunatakiwa kukifanya ni kwamba bidhaa inabidi zinunuliwe na wateja, then tuweze kuleta bidhaa zingine. Hivyo ndivyo biashara ya muziki pia inahusu moja kwa moja. You have to know that too. Ukidai wasanii wa muziki wa sasa wanaikana Bongo Flava kwa kuwaiga wa Nigeria, nitakwambia sio kweli. Afrobeat sio ya wa Nigeria, ila tunaitem kama ni wa Nigeria, na hii ni kutokana kwamba wasanii ambao wameweza kufanya makubwa kupitia saundi hiyo ni wengi kutokea Nigeria, na kitu kizuri kwao ambacho kimeweza kuwabeba, wameweza ku cross the border, yani wameweza kufanya vizuri kwa Africa, and that's why imekuwa rahisi sana kusema kwamba hiyo ni sound ya Nigeria. Hivi majuzi nilikuwa naangalia moja ya interview ambayo ilikuwa inaifanyiwa producer kutokea pale pale nchini Nigeria, KP Vibes, na alikuwa anazungumzia the way ambapo aliweza kukutana Burna Boy kuitengeneza kazi Anybody single hit kutokea kwa Burna Boy, na akadai kwamba kwenye hiyo single ameweza kuweka vionjo vingi tu vya Afrika na ikiwemo sound ya Bongo Flava. So kwenye ile single ya Anybody kutokea kwa Burna Boy, humo pia kuna sound ya Bongo Flava. Narudi kwenye pointi yangu ya mwanzo kwamba nimeweza kuelezea sasa hivi mwingiliano wa sound za muziki mbalimbali zimeweza kuathiri kila eneo. Hauwezi kudai kwamba wasanii wa sasa hivi wa Bongo Flava hawafanyi Bongo Flava, wanawaiga wa Nigeria. Unaona, kwa sasa hivi tuna international artists kutokea hapa nchini Tanzania, tungekuwa nao wengi way back kipindi ambacho nchi ya Nigeria imekuwa kimuziki faster, teknolojia yao ilikuwa ni nzuri upande wa videos and audios, wengi wa wasanii, na sisi ingekuwa hivyo upande wa Bongo Flava, huenda pia tungeweza kuiteka Africa kwa sound ya muziki wa Bongo Flava, na hata kama Afrobeat pia ingekuja, basi ingekuja pia kuiathiri Bongo Flava in same way. Mimi huwa nashangaa sana kumuona mtangazaji anamuuliza legend wa muziki wa Bongo Flava kwamba unaionaje generation ya muziki wa sasa hivi? Then legend wa muziki anaanza kuwaponda kwamba anadai muziki wa sasa hivi sijui sio mzuri, hauishi, uandishi mbovu, wanaiga wa Nigeria, anaanza kuwaponda wasanii. Mimi naamini kabisa ukitaka kuilaumu industry ya muziki, mtu wa kwanza ambaye unatakiwa kumlaumu ni mtangazaji mwenyewe pamoja na DJ wake ambao ameweza kupewa mamlaka ya kupiga ngoma ambazo wewe unasema ni za Nigeria, uandishi mbovu, hawazingatii sijui misingi ya uandishi, ngoma ziishi, this and that. Then rudi kwa mtu wa pili ambaye ni producer, mtu ambaye anaibeba sound, kwa sababu ndo mtu wa kwanza kwenye uandishi, ndo mtu ambaye pia anatakiwa kulalamikiwa kwamba anaiharibu Bongo Flava. Tatu, ndo urudi kwa msanii ambaye anaufanya muziki wenyewe, yani kuendana na era ya muziki ambayo unatakiwa kwa kipindi kile. Nne, nenda kwa shabiki ambaye anaufanya muziki huo kuwa hit, kwa sababu mapokezi ya muziki wa artist fulani yakiwa ni mazuri, hiyo tayari ni hit, inatembea mitaani. Hao ni watu wanne ambao unatakiwa kuwalaumu moja kwa moja, na si msanii na si generation ya muziki wa sasa hivi. Unajua kabisa wasanii wa Kongwe nyie ndio mafadha wa muziki, nyie ndio mafadha wa muziki wa Bongo Flava na accept changes, yani kubaliana na matokeo, kubaliana na mabadiliko. The way tunaposonga mbele kuna mabadiliko lazima yatokee. Sasa hivi tunaona tuna mambo rap artists nchini Tanzania. Sasa hivi kuna artists ambao wanafanya muziki wanaotumia code mixing, code switching na watu wanaelewa, yani kutokana na kwamba sasa hivi kuna idadi kubwa ya wasomi. Sasa hivi watu wana uwezo mkubwa wa kukisikiliza Kiingereza, lakini pia kukizungumza na kuandika, this that smart. Hizi zote ni changes, inabidi ukubaliane nazo. Mimi naamini kabisa inaweza kujenga sana ikiwa utamsikia msanii mkongwe akitumia uzoefu wake kuwashape wasanii wa sasa ambao wana fursa nyingi za kupiga pesa kupitia muziki ambao wanaofanya kwenye era ya muziki wa sasa hivi. Mimi nimeona juzi Roma Mkatoliki analalamika kwamba wasanii wa Nigeria wanakuja Bongo kupiga show na kuchukua pesa, lakini wasanii wa Bongo hawafanyi shows.
Hii ilikuwa ni fursa kwa wasanii wa Kongwe pia kuzungumza kitu. Yaani nilitegemea kuna artist mkongwe atakuja kusema kwamba Roma Mkatoliki pamoja na Stamina wanatengeneza Rostam. Hii ni moja kati ya kundi lenye nguvu kubwa hapa nchini Tanzania. Hao ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kupiga hela kama wangeweza kuandaa tour zao wenyewe, wakazunguka kwenye mikoa mingi hata mitano, sita mpaka saba, na wangeweza kutengeneza pesa kwa sababu ni kundi lenye nguvu. Hapo walikuwa na uwezo wa kuchukua wasanii wachache tu kuwasindikiza, wakapata promotion, wakatengeneza pesa. Lakini sasa hivi wanategemea promoters waweze kuwaita mikoani, wanategemea pia kusubiria shows kama Fiesta, sijui nini, concert mbalimbali ambazo zinaandaliwa na media, kitu ambacho kwenye era ya muziki wa sasa hivi hao jamaa ilibidi waweze kujiongeza zaidi na kuweza kupata manufaa kutokana na nguvu walionao kwa mashabiki. Kuna kitu kingine kama umeweza kukigundua moja kwa moja, sasa hivi kuna watu ambao ni maarufu, wanakaa na wasanii, wanakaa na producers, wanakaa na watu maarufu, then kutokana na kwamba wanakaa na mauaridi, na wao pia wanaamua kuingia kwenye muziki, wana uwezo kuwalipa producers, wanaingia pale, wanatengenezewa ngoma, wanakuwa ni wasanii, na tunaiona idadi inazidi kuja kuwa kubwa. Hawa ndo watu ambao wanauharibu muziki wa Bongo Flava. Usidai kwamba generation ya muziki wa sasa hivi unaiharibu Bongo Flava. That's not true. You have to know that kuna artists ambao hawako real talented, lakini kutokana kwamba wameweza kukaa na watu maarufu, wanawafahamiana ma producers, pia wana pesa kuweza kuwekeza kwenye muziki, wanaingia tu na kufanya vitu ambavyo si vya muhimu, wanabebwa si na presenters, watu ambao wanafahamiana nao kwenye mainstream. Hawa ndo watu ambao wanaiharibu industry. So wakongwe wa muziki, hivi ndo vitu ambavyo inabidi kuvikemea kabisa, kuweza kuishape game, kuweza kuishape industry ya muziki wa Bongo Flava. Mi huwa nashangaa kabisa kusikia eti kuna msanii fulani kutokea Afrika kafanya makubwa, then kuna neno linatumika hapa, awa msanii wa kwanza kutokea Afrika amevunja rekodi hii kutokea Afrika, awa msanii pekee kutokea Afrika kufanya hiki nje ya Afrika. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya muziki wa Afrika kuwa inferior, yani hatujifanyi kwamba sisi pia ni superior. Sound yetu labda imekubalika sana Afrika, ni muda wake ambao pia unaenda nje ya Afrika, lakini tunakuwa tunafanya kama tunajidogodisha, kitu ambacho si kizuri, na mimi akinivutii kabisa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo ma legend mlitakiwa kuvikemea kabisa, kwamba it's better watu ambao wanaweza kutengeza rekodi kubwa nje ya Afrika kusema kwamba msanii kutokea Afrika, for instance Davido amefanya this nje ya Afrika, msanii mkubwa kutokea Afrika Burna Boy amefanya this kutokea Afrika, msanii fulani Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania Afrika amefanya this, lakini tutoe ile inferiority ya kusema kwamba hawa msanii wa kwanza kutokea Afrika, ina maana sisi hatupo huru kwenye muziki wetu. Ina maana muziki wetu kupata nafasi nje ya Afrika ndio tuna feel superior, kwani hawa jamaa watengeneze pesa hapa hapa ndani ya Afrika. Hivi ni vitu ambavyo pia wasanii wa kongwe inabidi kuviangalia kwa asilimia zote na kuweka nguvu huko. Nyie ndio watu ambao mna uwezo wa kuishape game, nyie ndio watu ambao mnaweza kuwashauri na kufanya muziki kuweza kukaa kwenye mstari. Muziki wa sasa ni utundu na muziki wa sasa ni ujanja. Muziki wa sasa hivi una pesa, money, mapene chenchi, ikiwa tu msanii ambao unafanya muziki huo unatumia technique. It's all about technique. Achana ule uzamani, kubaliana na usasa tuweze kusonga mbele. Kuna mengi ya kuzungumzia ukiachana yale ambayo kila kukicha utakuwa unazungumzia kwa sababu ya mbadilishi mtu. Ukisema artist anaoiga wa Nigeria hawezi kuchange. Ukisema sijui this producers kila siku wanatafuta sound mpya, wanafanya this that, hawezi kuchange. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavizungumzia na vikaweza kuleta mabadiliko, vikawafunza wasanii na tukazidi kusonga mbele in positive way. Mimi ni German Jacob Medic Zedek, here, there and everywhere. Hii hapa ni SNS, Simulizi na Sauti.